Wabarakatuh. Ndugu zanguni, nafikiri tuko kwa Ramadhani, na Ramadhani hii kuna ndugu zetu kama Radio Salamu wana michango yao huwa wanatoa ama wana michangizo wanatoa kwa wale washindi, wana mashindano yao. Lakini ajabu, kuna wabunge wa Kiislamu ndani ya Mombasa wamefuatwa kwamba wadhamini kile kipindi, wasema mpaka waandike barua. Mbunge huyu jambo la Kiislamu, lakini ikiwa jambo si la Muislamu wao huingia mpaka makanisani. Sisi tushangaa na watu kama hawa. Pili, mimi naunga mkono ndugu zangu wa Lamu ya kwamba wamesema wao wako tayari kwenda kutoa ushahidi katika mahakama ya kimataifa ya kwamba hawapati haki zao katika bandari ya Lamu. Kama ni hivyo, wao kutoa ushahidi wao katika mahakama ya kimataifa, wao itabidi waseme wao wataka kujiunga na Somalia. Kwa hivyo hili ni pigo itakuwa kwa serikali yetu ya Kenya, na wao watu wa Lamu wamedhulumiwa sana, nyadhifa za kikazi na kila kitu, yani si Lamu peke yake, mwambao mzima wa pwani. Tatu, tunawaambia sisi wakazi nyote wa pwani, lazima safari hii watu waende na chama cha kipwani, ndugu zangu. Kwa hivyo lazima tupate bargaining power. Kama watu watakuwa na chama cha ODM, sijui Jubilee, si vyama vyetu hivi, hivi ni vyama vyao, kwa sababu itakuwa hawana sauti wa pwani. Ni lazima sisi kama wapwani tuwe na chama chetu. Kama hatuna chama, basi tuende independent. Safari hii watu wa pwani wakubali waende na independent, tupate rasilimali zetu. Tutadhulumiwa mpaka lini sisi wa pwani? Kwa hiyo sisi lazima tuamke kama wapwani, tujifunze mambo haya ya kwamba ya kutumikia madawa ambayo sio yetu. Kwa hiyo sisi tunawaambia lazima safari hii mpwani naye atambulike. Hata nyadhifa ya waziri wa fedha katika serikali kuu hatupewi, makamu wa rais hatupewi. Sasa ina haja gani sisi? Kwa hivyo lazima safari hii sisi tuwe kama vile Zanzibar. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.